Na shida nawe mara moja.
Mimi?
Kuna malalamiko yanatokea katika nyumba yangu. Unaweza kuniambia ni wakina nani ambao walileta malalamiko kule nyumbani?
Hapana. Mimi sijui chochote.
Mke wangu, kati ya watu hao kuna nani ambaye alileta malalamiko kule nyumbani?
Mume wangu, katika hawa ninawaona hapa hakuna hata mmoja aliyofika nyumbani. Yeye hapa hayupo.
Wewe dada, wakina nani hao?
Hawa ni marafiki zangu.
Wanafanya nini hao?
Wamenikuta nimekaa hapo, wamekuja tunapiga story, wanaondoka.
Chumba changu nilikupangisha wewe pamoja na mume wako. Sihitaji wauni hapa. Nanyakua mguu wangu nikitoka, siku nyingine nikirudi hapa, sihitaji niwaone hapa, sawa sawa?
Baridi.
Umeelewa? Nini?
Sawa. Oya. Wanangu, unajua nini? Tukiingia ndani huko tunajifungia tunakaa.
Ndio vipi? Mbona umeniweka hapa afu dakika mwisho sielewi ujue. Mimi nakuwa sikuelewi, umenikalisha hapa afu leo na njia kibao unajua.
Unajua nini kila? Yaani kusema ukweli mimi hapa nakupenda.
Wewe mambo gani kuniambia unanipenda mambo gani? Mbona nakuwa sikuelewi? Sijua. Alafu ujue dakika mwisho mimi nimeona umenicholesha hapa kitambo umeniita mimi nakusikilizia tu afu kuja uniletea habari kama hizo nakuwa sikuelewi ujue utakuja kusomea na namba itakuwa dharau.
Yaani imefika kipindi nashindwa kuficha hisia zangu. Mimi nakupenda.
Baridi basi. Mimi mwenyewe nilikuwa nakutamani kitambo sana. So nilikuwa nashindwa tu kukwambia. Sema nini? Baridi, mimi nimekubali wewe mtoto wangu afu ile. Baridi, unajua. Kuja
Sioni chochote ukiongea. Leo umeamka mtu tofauti sana. Vipi mke wangu, unaumwa?
Mume wangu.
Mm.
Yaani siwezi kuamini. Yaani kila ninavyofikiria sipati majibu kwa sababu walionisababisha mimi nirudi hapa peku, kifua juu, nakimbia kama chizi, leo nakuja kuwakuta kwenye nyumba yako.
Mbona kama sijakuelewa hivi? Unaona kama unazunguka zunguka hivi mbuyu. Hebu niweke wazi. Ni wakina nani hao?
Wale walionikaba siku narudi nyumbani ndio wale wapangaji wako niliowakuta pale, wote unavyowaona.
Mbona hukuniambia mapema? Na tumetoka hapo hapo, kwa nini hujasema mapema kwamba hawa ndio ambao wanahusika? Hawa ndio ambao leo nikaba. Kwa nini hujaniambia?
Sijakwambia hivyo, nilikuwa nina maana yangu. Tambua wale ni vibaka, wana silaha za kila aina na pale ndipo nyumbani kwao wanapoishi. Je, ungefanya fujo? Walikuwa na uwezo wa kufanya chochote wanachojisikia wao. Nini kingetokea?
Basi sawa. Sasa mimi niliyempangisha chumba namfahamu. Umeelewa? Sasa yeye ataniambia kwamba hawa wengine ni wakina nani na wametoka wapi. Ataniambia kila kitu. Sitaki masiara hata siku moja. Sitaki. Kama amediriki kuweka vibaka katika nyumba yangu, siku kwa siku atakuja wataiba tabati za zile nyumba. Sitaki. Atanijua undani wangu kama mimi ni nani.
Ninachokiomba, fuatilia haraka hili swala. Sihitaji kuona mpangaji yoyote pale.
Bwana mdada, nimekuita hapa mimi na jambo moja nataka tuzungumze. Kuhusu ile nyumba yangu. Kumbukumbu yangu inasema kwamba nilikupangisha wewe pamoja na mume wako. Aya, iweje nyumba yangu inaelekea wauni?
Wewe maneno yao nani kakufikishia? Sio kweli, mimi nishakwambia sio kweli.
Dada, nakuheshimu. Tena kama unataka kujua undani wangu zaidi, ubaya wangu uko vipi, endelea kunivunjia heshima.
Wamepita wapangaji wengi sana mle ndani, na nyumba yangu mimi ina baraka. Na yoyote ambaye anayopanga akitoka na kiwanja chake na nyumba yake anajenga. Lakini wewe sasa utakuja kuitia nuksi nyumba yangu. Nyumba yangu sio kuweka mateja, nyumba yangu sio kuweka vibaka. Uone ni vibaka na kabaka watu ovyo. Isitoshe mpaka eti mke wangu analalamika eti amekabwa na watu ambao unafuga wewe ndani mwako. Hapo hapo naambia eti sio kweli, unanibishia mimi.
Lakini una uhakika kwa unalolizungumza?
Sasa nakwambia vipi? Kwamba si kwamba watu tu kuniambia, mke wangu mwenyewe kaja kalalamika hapa. Mmemkaba hata wewe naye pia jamani mama wewe mtoto una sura kweli ya wizi wewe. Wewe kweli wewe. Au unatumwa wewe mtoto umelogwe? Si hasara yuko babako na mamako. He? Wewe tena kwambiaje ile nyumba yangu ina baraka. Ina baraka kweli kweli. Na yoyote anaopanga katika ile nyumba yangu akitoka lazima ana kiwanja chake, lazima ajenge. Wewe mtoto kwani unataka kuletea balaa wewe?
Lakini unagundua kwamba kodi yetu bado haijaisha.
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Haya, hicho shilingi 20,000 chako kiniwekelewa juu mimi kwa shilingi 20,000 yako. Wewe nyumba yako unajua gharama ya nyumba, unaijua wewe? Dada. Tena nakwambiaje? Nimekuita hapa kwa heshima tu. Sikutaka hata kushikana shikana. Sasa kama hutaki kunisikiliza mimi, ndugu yangu nakutolea vilago vyako tena mchana kweupe. Sitojali kama kuna kunguni ndani, kuna mende, kuna nini, sitojali chochote. Tena taarifa kamfikishie mume wako. Na kwa heshima kamfikishie mume wako kwamba baba mwenye nyumba kakasirika kwa tabia zenu. Umenielewa wewe? Sasa ole wako nene tena mambo yanatokea. Ole wako nione yanatokea tena. Toka hapo unanitia kichefuchefu mimi hapa. Mwangalia kwanza miguu yake inavyoendaenda. Mtoto mdogo unavuta vuta unga, wewe nyoka. Nyoka wewe. Ya sala hii.
Za saizi dadangu.
Salama, karibu.
Shikamoo.
Baba, karibu.
Samahani, nilikuwa naomba maji ya kunywa. Samahani bwana. Kuna mtu nilikuwa namtafuta.
Huyo ndugu yako anaitwa nani? Na alikwambia anaishi wapi?
Kwa jina anaitwa Christopher.
Anaitwa Christopher?
Ndiyo.
Makala.
Kaka.
Umekuwa hivi?
Kaka. Siamini kwa kweli.
Mke wangu. Ni mdogo wangu. Mdogo wangu.
Shemeji yangu.
Ndio.
Ah, shemeji karibu.
Asante sana.
Ngoja kwanza niweke kikombe ndani, maana hapa nimekuwa mpaka sielewi.
Yaani kwa jinsi leo navyokuona ulivyochoka, hebu pitia huko chumbani sasa.
Nakusikiliza. Mama umeniita cha kuongea una.
Nimekuita hapa imradi tuje kuongea masuala ya usafi. Tuliwekeana zamu ya kufagia uwanjani, bafuni, lakini sasa naona hakuna kinachoendelea. Ama wote tukae tu uwanja uwe mchafu.
Yaani mimi nikajua umeniitia jambo la msingi la maana, kumbe umeniitia jambo hilo. Siku nyingine kama hauna jambo la kuniitia, chukua nguo za mume wako uzifue.
Sasa hizi taarifa namfikishia baba mwenye nyumba.
Hadija,
Abe.
unajua mimi nimetokea kuelewa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipatie nafasi ya kuweza kuwa na wewe.
Hata kama ningekuwa na nafasi, siwezi kukupa, maana kwenye kile chumba chenu mnaishi wauni tupu. Siwezi kuishi na muuni.
Hadija, Maisha tunaoishi pale nyumbani, hata leo kesho na uwezo wa kuamua nikabadilisha kwa ajili yako. Yaani amini kwamba mimi muuni nimezima, nimeoza, nimekuelewa, si unajua? Yaani nachokwambia nakimaanisha.
Kweli?
Kweli.
Unaniahidi?
Kila